Na mtazamaji wa Manara TV, nipo na shabiki wa Simba ambaye pia naye amekuja kuangalia mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Ni mnyama Simba dhidi ya KenGold. Mambo vipi brother?
Safi safi kaka.
Safi kabisa.
Poa.
Vipi, unaiona wapi Simba yako na inakupa matokeo aina gani kwa upande wako?
Mimi naiona Simba iko vizuri kila upande, maana mimi nimetoka Mwanza kuja kuishabikia timu yangu ya Simba kwa baskeli tena.
Umetoka Mwanza kwa baskeli kuja kuishangilia Simba.
Ndiyo blaza.
Ni umekuja kwenye mechi hii tu au kuna mechi ambayo before ulishakuja?
Mechi hii ndio nimekuja kwa ajili ya kuangalia timu yangu ya Simba, naipenda sana.
Umetumia siku ngapi kutoka Mwanza hadi kufika Dar es Salaam kuja kuishabikia Simba?
Nimetumia siku 3.
Siku tatu.
Ndiyo.
Njiani ulikutana na changamoto gani mpaka umeweza kuhimili distance kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam?
Changamoto niliyokutana nayo kubwa sana ni mvua tu, lakini hamna changamoto nyingine zaidi ya hiyo.
Piga mguu kabisa ni kutoka Mwanza hadi hapa.
Nimetumia baskeli.
Baskeli.
Ndiyo.
Na kitu gani ambacho kimekufanya zaidi ushawishike kutoka Mwanza hadi uje Dar es Salaam kuangalia mechi?
Baada ya timu yangu kushinda mechi ya kimataifa, ikaniona bora nikaiangalie live kwenye ligi kuu. Ndio maana imenifanya mpaka nikaja hapa blaza, naipenda sana Simba.
Mbona sasa hujapata jezi ya msimu huu?
Nilikuwa sijapata sababu kule mkoani kwetu, maana ni vijijini sana. Ndio nimekuja kwa ajili ya kuinunua na hiyo jezi. Nikipata nitaipata leo leo na imani.
Kwa vipi sasa mnyama anachukua ubingwa msimu huu?
Msimu huu bingwa lazima. Lazima ni moja kwa moja. Wewe uone blaza, si tayari? Bado kukabidhiwa tu maubingwa bado.
Unamwambia nini mtani?
Mtani ajipange mwakani, mwaka huu hana nafasi tena.
Kwa mtani msimu huu yeye ana chake kabisa.
Hana chake mtani msimu huu. Ndio namwambia.
Lakini anakusogelea, uogope, anakusogelea bado kama alama moja tu uweze kukufikia.
Hamna mtani hana nafasi mwaka huu. Yaani mtani hana nafasi hata kidogo.
Na wala umhofii kabisa.
Simuhofi, yani labda nimuhofie kidogo, labda Tapola.
Umhofii kabisa mtani.
Mtani mimi simuhofii, yani mwaka huu hana chake, ajipange mwakani. Ndio.
Licha ya kesho anacheza na Mashujaa katika uwanja huu huu. Je, unatabiri matokeo aina gani kwa mtani wako?
Mimi natabiri mtani amejitahidi sana, amepata sare. Ndio.
Lakini kesho kwa Mashujaa hatoki kabisa.
Hatoki hata kidogo mtani, hatoki. Ndio.
Okay, ni mchezaji gani ambaye huwa anakuvutia sana akiwa uwanjani katika kikosi cha Simba?
Mimi mchezaji anayenivutia zaidi ni huyu jamaa wanamuita Debora.
Deborah Fernandez.
Ndio huyo Debora ni hatari sana mwana wane.
Hebu mwambie Deborah, lipi la kumwambia Deborah Fernandez?
Yaani Debora namwambia nampenda sana, yani nikimuona hapa nitampa zawadi la lijembe ili akalime kwao huko Kongo.
Na ungetamani sana kukutana naye.
Ndio natamani yani nimuone hapa, yani nije nimkabidhi ili lijembe, yani nimetoka nalo Mwanza kwa ajili yake. Ndio. Yaani mimi nimetoka Mwanza na baskeli kuja kuitizama timu yangu ya Simba, sana sana nimuone Debora tu.
Ndio.
Ndio sababu ananivutia sana mwana wane.
Sana sana.
Asante pia na wewe nakutakia.
Sana.